Karibuni wasikilizaji na wanafunzi wanaopendwa. Ni kwamba hebu tuweze kuzungumzia juu ya uandishi wa insha bora, na kama vile tunaweza kufananisha insha, tunaweza kufananisha katika sehemu za mwanadamu ambao sehemu muhimu za mwanadamu tuna kichwa, tuna shingo, tuna kiwiliwili na tuna miguuni. Insha bora ina mambo manne muhimu kama jinsi ambavyo nimeweza kutaja mifano ya viungo vya mwanadamu. Lazima ama jambo la kwanza ni lazima uchague kichwa ama mada bora kama hukupewa hapo awali, unapopewa maagizo. Nambari ya pili ama sehemu ya pili ni sehemu ya shingo, ulinganifu wa shingo. Hii hueleza utangulizi juu ya kichwa ama mada yenyewe unayoizungumzia. Sehemu ya tatu inachukua nafasi kubwa zaidi ni kiwiliwili. Sehemu hii ndiyo muhimu ambayo ina mvuto na msisimuko mkubwa, kwani katika sehemu hiyo tunatumia misemo na nahau, tunatumia methali na vifananisho, tunatumia mshangao na masisitizo, pia tunatumia mvuto wenye nguvu wa usomaji. Nahau na vifananishi vifuatavyo hufanya insha iwe na msisimuko fulani. Kwa mfano kuna neno kama aga dunia, hiyo ni kufariki, ni fariki. Ana mkono wa birika, hiyo ni kuwa mchoyo. Ana macho, angaza macho, hiyo ni kutazama kila mahali. Angaza, angua kicheko, hiyo ni cheka kwa sauti. Bidii ya mchwa ni kuwa na bidii zote. Bisha hodi ni kupiga hodi. Kuna chapa kazi, hiyo ni kufanya kazi kwa bidii. Kuna chemsha bongo, hiyo ni kufikiria sana. Kuna chungulia kaburi, hiyo ni karibia kufa. Enda chafya ni kupiga chafya. Ficha kucha ni kuficha tabia zako. Fua dafu ni kufanikiwa. Fuata nyayo ni kufuata tabia za mtu fulani. Fumba mdomo ni kunyamaza. Funga bao ni ingiza mpira kwenye wavu ama kwenye goli. Kufunga ndoa ni kuoa. Jifunga kibwebwe ni kufanya kazi kwa bidii. Jikaze kisabuni ni kujitahidi. Kaa macho ni kukaa tayari. Kata kamba ni kufa au pia kutoroka. Kata roho ni pia ni kufa. Kata tamaa ni bila matumaini ama kuwa bila matumaini. Kukaza mwendo ni kujitahidi. Kufa kiofisa ni umia huku ukijikaza. Kula chumvi nyingi ni kuwa na maisha marefu ama kuzeeka. Kula vinono ni kuishi maisha ya raha. Kuvunja uso ni kukasirika. Hasira za mkizi, hiyo ni kujivika sana kupita kiasi. Misemo ni kama kupendana kama chanda na pete, cha mtema kuni ama jambo la kuogofya. Kilemba cha ukoka ni kumpa sifa za madharau mtu. Usiku wa manane ni katikati ya usiku. Uchungu wa mwana ama uchungu wa mzazi. Kuna misemo kama tamaa ya fisi ambayo ni tamaa mbaya. Kuna simama tisti ni kusimama bila kuyumba ama kusimama kidete. Shingo upande ni kukubali bila kupenda ama bila kupenda. Shilingi ya pili ni kule ile hali ya kufanana. Salama salamini ni salama kabisa. Bahati ya mtende, hiyo ni bahati nzuri. Ruka mtu ni kukana mtu. Potelea mbali ni kuambia mtu aidhuru. Akipiga mbizi, oh, sorry, pigia mbuzi gitaa niambia mtu kitu Na hilo jambo hawezi kulielewa. Kabla sijaendelea, ningependa kuweza kupata kuwatolea maagizo yafuatayo ya insha. Insha nzuri ni sharti iwe na hati nzuri. La pili ni insha ama kuanzia kwa sentensi huanza kwa herufi kubwa kisha humalizikia kwa alama fulani ya wafikisho kama vile kikomo, alama ya kiulizi, alama ya mshangao ama mshtuko. Nambari ya tatu ni sentensi kama ina majina maalumu kama vile jina la Mungu, jina la mtu, jina la mji, jina la nchi, jina la mwezi, siku za sikukuu za mwaka na kadhalika. Hayo majina mpaka yaweze kuandikwa yakianzia kwa herufi kubwa. Nambari ya nne, lazima insha iwe na kichwa au mada. Nambari ya tano, lazima insha iwe na aya nzuri. Nambari ya sita, aya huelezea jambo mpya tofauti na aya ya awali. Kwa hivyo aya, mambo yaliyo katika aya ya kwanza, ukienda kwa aya ya pili, utaona kwamba yana mambo mapya. Mifano mbalimbali ya insha za kujitungia mada au kichwa. Nambari ya kwanza, kwa kutumia hati nadhifu, andika insha ya kusisimua kuhusu shule yenu. Ama ya pili, unaweza kuambiwa andika insha ya kusisimua kuhusu rafiki yako, ama kuhusu ndoto ya ajabu, ama kuhusu siku ya harusi. Vile vile inaweza kuwa kuhusu vile ulivyotumia siku zako za likizo. Niko na mfano fulani hapa ambapo ningependa tuweze kusikiza na tuweze huu mfano utaweza kutusaidia kuweza kuandika insha nzuri. Kwa hivyo jina ni Jackson Karafu, shule Furaha Academy, darasa la tatu Simba. Mada ni shule yetu. Haya, shule ni mahali ambapo wanafunzi hupata mafunzo na maarifa mbalimbali kama vile kusoma, kuandika na kadhalika. Shuleni kuna walimu pamoja na wanafunzi. Shule pia huitwa skuli. Mimi husomea shule ya msingi kwa jina Simba Academy. Shule hii imetia fora katika wilaya ya Meru na pia nchini kote. Isitoshe, tumejulikana ulimwenguni kote kwa sababu ya matokeo bora katika mitihani tunayoifanya. Walimu wetu wana uzoefu wa bidii ya mchwa, kwani kuchwapo utawakuta shuleni wakiwalaki wanafunzi wao ili wawanoe bongo zao. Werevu wao ni kama ule wa Mfalme Suleimani. Ndimi zao zinaweza kutoa nyoka pangoni kwa sauti za upole na unyenyekevu walizo nazo. Baadhi ya masomo tunayoyapata shuleni ni pamoja na hisabati, kimombo, somo la dini, bila kusahau lugha ya Kiswahili miongoni mwa masomo mengine. Kwenye michezo tunaenda vifua mbele kwani hakuna shule inayotushinda vitongojini na pia wilayani. Sisi huibuka washindi kila wakati, jambo ambalo limejengea shule yetu jina na kuvutia wateja wengi ajabu. Shuleni mwetu tuna madarasa 24, 8 ya chekechea na 20 wa shule ya msingi ambayo ina mikondo minne.
Mwalimu wetu mkuu kwa jina Bi Asha huwatuza pindi wanaposhinda michezoni hao wanafunzi na pia huwatia motisha katika masomo yao shuleni. Ningependa kukushauri ujiunge na hii shule yetu kwani hutaweza kamwe kujuta ni kwa nini ulichagua shule hii. Mimi hupenda shule yetu kwa moyo wa dhati.